Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Ndugu zangu, tunaendelea na masomo yetu ya lugha ya Kiarabu kupitia kitabu cha pili kiitwacho Durusu Lughati al-Arabiyyati li Ghairi Natiqina Biha, kwa jina hilo, au pia kinajulikana kwa jina la Arabic Course for English Speaking Students, Madina Islamic University. Kitabu hiki tumekianza tukiwa tumo ndani ya darasa ya tatu ama somo la tatu leo, na kama kawaida yetu masomo haya tunayaendesha tangu kitabu cha kwanza, tunayaendesha kwa malengo maalum. Kila somo kunakuwa na malengo yake, kila somo linakuwa na malengo yake. Kwa hiyo darasa ya tatu hii ikiwa tumo ndani ya sehemu ya 10, somo la tatu, sehemu ya 10, somo la tatu, malengo ya somo. Katika malengo makubwa ya somo hili ni ismu tafdhil. Kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, jina la kuboresha, jina la kutukuza, jina la kukifanya kitu kwamba ni bora zaidi kuliko kingine, ni bora zaidi kuliko kingine. Yani kuna kuwa na vitu viwili au vitu vingi, vyote vina sifa moja, lakini kukatokea kitu kimoja katika sifa ile ile ikawa imezidi zaidi ya kile. Kwa mfano, kuna vitu, vitabu vingi ama vitabu viwili, vyote ni vikubwa ama vyote ni vidogo. Kwa hiyo kati ya vile vitabu viwili au vile vitatu, vyote ni vikubwa, lakini kunatokea kimoja kwamba ni kikubwa zaidi, au vyote ni vidogo lakini kunatokea kimoja ni kidogo zaidi, au vyote ni virefu kinatokea kimoja kirefu zaidi, au vyote ni vifupi kinatokea kimoja ni kifupi zaidi, au vyote ni vinene kinatokea kimoja ni kinene zaidi, au vyote ni vyembamba kinatokea kimoja ni chembamba zaidi. Kwa mifano ni hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa ismu tafdhil, kile kilichokuwa zaidi ya sifa kuliko wenziwe, kile ndio kitaitwa ile ndio inakuwa inaitwa ismu tafdhil, jina la kufadhilisha, la kuboresha, la kukitukuza kitu, kukifanya kwamba ni afdal, kina ubora zaidi. Kwa mfano hapo kuna kabir, alafu kuna akbaru minhu, kuna saghir, kuna asgharu minhu, kuna tawil, kuna atwalu minhu, kuna qasir, aqsar minhu, kuna samin, asmanu minhu, kuna nahif, anhafu minhu. Shaona kuna kikubwa, kuna kikubwa zaidi, kuna kidogo, kuna kidogo zaidi, kuna kirefu, kuna kirefu zaidi, kuna kifupi, kuna kifupi zaidi, kuna kinene, kuna kinene zaidi, kuna chembamba, kuna chembamba zaidi, kuna kingi, kuna kingi zaidi, kuna kathir, kuna aktharu minhu, kuna kingi, kuna kingi zaidi kuliko kile. Kwa hiyo hili ndio somo letu la leo, inaitwa ismu tafdhil, inakuja katika mzani wa af'al. Af'alu, hadha kabirun, huyu mtoto ni mkubwa, huyu mwanangu ni mkubwa, lakin hadha akbaru minhu, lakini huyu ni mkubwa zaidi. Hadha kitabu saghirun, hiki ni kitabu ni kidogo. Wa hadha asgharu minhu, na hiki ni kidogo zaidi kuliko hiki. Hadha waladi tawilun, huyu mtoto wangu ni mrefu, lakin hadha atwalu minhu, lakini huyu ni mrefu zaidi. Hadha na kuendelea. Kwa hiyo tupo katika kukompea baina ya vitu viwili, kimoja kina ubora zaidi katika sifa, kimezidi sifa kubwa zaidi. Kwa hiyo lengo la kwanza ni ismu tafdhil ambayo inakuja katika mzani wa af'al kwa sifa ya kiume ama sifa ya kike. Insha Allahul Karim al-Mannan tutaelewa hapo baadaye. Pia tutasoma kaanna, na kaanna ni moja katika akhawatu inna. Kaanna inafanya kazi kama inna. Nadhani hapa hakuna kukaa, kwa sababu inna tumeshaijua kazi yake ni nini. Harfu taukidin wa nasbi, ni herufi inayotilia mkazo maneno, lakini nayo pia inanasibisha jina hiyo mubtada iliyokuja baada yake. Basi hiyo hivyo kaanna pamoja kaanna itakuwa si harfu taukid, itaitwa harfu tashbihi, ni herufi ya kufananisha. Harfu tashbihi ni herufi ya kufananisha, nayo wa nasbin, nayo pia inanasibisha jina linalokuja baada yake, na jina linalokuja baada yake inakuwa ni mansub, na kile kinachokuja baada ya hilo jina ambalo limenasibishwa litakuwa marfu. Pia lakinna nayo ni katika akhawatu inna, kama inavyofanya kazi inna, kama inavyofanya kazi kaanna, kadhalika lakinna nayo inaitwa harfu istidrakin. Harfu istidrakin, Harfu istidraki. Tutaitolea maana yake zaidi hapo mbeleni insha Allah tukija kuisoma vizuri zaidi. Hilo ni lengo la pili ama lengo la tatu. Lengo la kwanza ismu tafdhil, lengo la pili kaanna, lengo la tatu lakinna. Lengo la nne al-adadu al-murakkabu ma'a al-ma'dud al-mudhakkari. Tutasoma idadi iliyopandana. Al-adadu al-murakkabu, idadi iliyopandana, ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, pamoja na chenye kuhesabiwa chenye sifa ya kiume. Ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, pamoja na chenye kuhesabiwa chenye sifa ya kiume. Tulisoma sisi kuanzia idadi 1 mpaka 2, tukaanza 3 mpaka 10, tumesoma tumevijua vitu. Sasa tunataka tusome idadi ambayo imepandana inakuwaje hukumu yake. Tutaisoma leo insha Allahul Karim al-Mannan au katika hatua zinazofuata. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa al-adadu al-murakkabu, idadi iliyopandana, ma'a al-ma'dudi al-mudhakkari, pamoja na chenye kuhesabiwa ambacho kina sifa ya kiume. Idadi iliyopandana kwa mfano 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 na kuendelea. Idadi kama hiyo, je, inapokutana na maadudi wake, kile chenye kuhesabiwa ambacho kina sifa ya kiume, inakuwaje? Hilo ni lengo la nne. Na lengo la tano, al-adadu tartibiyu, idadi ya kimpangilio. Idadi ya kimpangilio, al-adadu tartibiyu, idadi ya kimpangilio. Hapo hutaelewa, lakini mpaka tulete mifano. Unajua kwenye kuhesabu kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waarabu wanaita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lakini kuna al-adadu tartibiyu, idadi ya kimpangilio inakuwa al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', al-khamis, al-sadis, al-sabi', al-thamin, al-tasi', al-ashir. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10. Hii wa kwanza, wa pili, wa tatu inaitwa al-adadu tartibiyu, idadi ya kimpangilio. Nadhani hilo hata kwenye lugha isiyokuwa ya Kiarabu, isiyokuwa ya Kiarabu ipo. Hicho Kiswahili inapatikana lugha hiyo, hata kwenye Kiingereza pia inapatikana lugha hiyo. Lakini pia lengo la sita, kama sikusema lengo la tano, lengo la sita, lengo la kwanza ismu tafdhil, la pili kaan, la tatu lakin, la nne al-adadu al-murakkab ma'a al-ma'dud al-mudhakkar, la tano al-adadu tartibiyu, la sita alaysa kadhalik. Alaysa kadhalik. Kuna swali kama hilo tutakuja kujua namna gani ya kuweza kuitikia, namna gani ya kuweza kujibu. Alaysa kadhalika, je, si hivyo? Je, si hivyo? Kama vile sema alasta anta, si wewe. Alaysa kadhalika, je, si kama hivyo? Si kama hivyo. Inafidisha takriri, kukithibitisha kitu kwamba ndivyo hivyo ilivyo. Au alasta anta, sio wewe. Alaisa huwa, si yeye. Unathibitisha kwamba ni yeye. Alasta, hata kwenye Kiingereza ipo wanaita question tag. Aren't you, sio wewe. Tayib, kadhalika ayyuhuma, lengo la mwisho ayyuhuma, yupi kati ya wao wawili? Kipi kati ya hivyo viwili? Yupi kati ya hao wawili, kati ya wao wawili? Ayyuhuma ni ipi, ni gani hiyo kati ya hivyo viwili? Kwa hiyo lengo la kwanza ismu tafdhil, lengo la pili kaanna, lengo la tatu lakinna, lengo la nne al-adadu al-murakkabu ma'a al-ma'dud al-mudhakkari, lengo la tano al-adadu tartibiyu, lengo la sita alaysa kadhalika, lengo la saba ayyuhuma. Haya malengo insha Allah yatakuja kuwa na ufafanuzi mzuri kila tunavyokwenda mbele biidhnillahi al-karim al-mannan. Kwa hiyo zingatia vizuri hayo malengo: ismu tafdhil, kaanna, lakinna. Kaanna alkitaba ustadhun, kaanna alkitaba ustadhun ni kama vile kusema inna alkitaba ustadhun. Kwa hiyo itanasibisha kaanna kama inavyonasibisha inna. Kaanna alkitaba ustadhun, lakinna alkitaba ustadhun, lakinna almudarrisa hadirun, lakinna almudarrisa maridun, lakinna at-taliba ghalibun ghaibun. Kwa hiyo unaweza kusema kama hivyo. Tayib. Kadhalika aladadu almurakkabu, tumesema hiyo lakin, kaanna na harfu tashbih, lakinna na harfu istidraki. Na hiyo aladadu almurakkabu ma'a almadud almudhakkari muhimu, na kadhalika aladadu tartibiyu. Kwa hiyo kuna tofauti kama nilivyosema baina ya idadi ya kawaida na idadi ya kimpangilio. Kuhesabu 1, 2, 3, 1, 2, 3, tofauti na kusema wa kwanza, wa pili, wa tatu. Tunasema al-awwalu, athani, athalith. 1, 2, 3. Al-awwal, 1, 2, 3, 1, 2, 3, wa kwanza, wa pili, wa tatu, al-awwal, athani, athalith. Kwa Kwa hiyo ni vitu muhimu tutakuja kuvielewa zaidi biidhnillahi alkarim almannan. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khaira.